Mumetoka maandamano?
Sisi tumetoka maandamano, tumemove from Tiwani tukakuja Kipsongo, tukakuja Matisi, and what we have conveyed is that the Gen Z maandamano should be very different from our maandamano for Saba Saba, because Saba Saba is a very different kind of maandamano. This, it remembers the old guy, the old people, what they fought for and what they wanted for us. So, the thing is, the Gen Z are pushing for their things, yes, but they're pushing it in a manner that is not, you know, it's not the way the government can accept. But we must respect the government, and we must respect the government of the day. And we must say this and be very emphatic that we want to respect the authority. And our ambition is, please, if we remember the old, let us remember them in good manner, not in bad manner. Not manner.
Sawa. Zako.
Mimi nichome hii gari yako.
Jina yangu naitwa Humphrey Nyongesa Mlime. Tumeandamana kutoka Matisi, tumekuja Kipsongo, tukakuja Tiwani, laini moja, mpaka hapa kotini Kitale. Sisi maandamano yetu imekuwa ni maandamano ya amani kwa sababu tunakumbuka in 1992 tulikuwa na wazee kama kina Tom Mboya, kina Masinde Muliro, Martin Shikuku, kina wazee Bamariz. But sisi kama Waafrika sai hatustahili kusukuma nchi yetu mpaka kwa ukuta. Kwa sababu niseme hivyo, maandamano hii ya leo ni kukumbuka kuleta uhuru wa kutoa section 2A kutoka kwa Chief Act, yaani mwananchi wa kawaida ajieleze. Na imekuwa kumbe mwananchi wa kawaida kujieleza anasukuma serikali. We don't want that. That's my main agenda.
Hata hakuna watu ndani.
Yeah.
Ya watu wa nini? Hawa vijana wa Matisi.